Tatimu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi al-ardi was-samawat wa ala alihi wa sahbihi al-hudati thiqat. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumpelekea salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekusanyika tena sehemu kama kwa ajili ya kumtaja mtumi na kumswalia mtumi, na lengo ni kupata baraka za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majalisi kama haya ambayo kwamba yamewekwa na ulama, yamewekwa na watu wakubwa, tumewekewa sisi ili tupate inshirah katika nyoyo zetu, ili tupate dawa na pozo la nyoyo zetu. Ndio Sahibul Hadhra Al-Habib Al-Qutb Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi akituambia katika maneno yake maarufu yanayojulikana, jumuu lilkhair fiha kullu da'in yagum yudhakiri an-nasa bittaqwa wa yashfi al-qulum. Hii mikusanyiko ni mikusanyiko ya kheri, ni mikusanyiko ya baraka. Fiha, katika hii mikusanyiko, kullu da'in yagum, kila mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemsimamisha kidawa asimama katika majalisi kama haya. Kwa lengo gani? Yudhakiri nnasa bittaqwa. Majalisi haya ni kuwakumbusha watu kumuogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, kuwakumbusha watu ni nani Mwenyezi Mungu. Wayashfi alqulub. Na majalisi kama haya lengo lake ni nyoyo na majeraha yaliyoko ndani ya nyoyo kupoa. Katika lengo majalisi kama haya, nyoyo ina majeraha mingi. Alkulum ni jam'i ya kalm, nao ni majeraha, na majeraha ya nyoyo hayana mfano. Wenyewe kwa majeraha ya panga yaweza kutibika, lakini jeraha la moyo na ulimi ni jeraha ambalo kwamba ni zito sana kutibika. Sasa majalis kama haya tumewekewa ulama wetu, wakheri wetu, watu ambao kwamba itikadi yetu ni wema kwa Mwenyezi Mungu, wametuwekea ili nyoyo zetu zipone, ili tupawe mambo yalokuwa mema na kheri ya kuturejesha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na hasa katika ulimwengu huu ambao kwamba sisi twaishi, ni ulimwengu ambao kwamba umeharibika kabisa, hasa kwetu sisi binadamu. Leo sisi binadamu twaishi, hakuna watu ambao kwamba ni wabaya kama binadamu. Hakuna watu ambao kwamba watukiana kama binadamu. Hakuna watu wanaopingana kama binadamu. Binadamu ni kiumbe bora, lakini kwa kuacha maadili ya dini yetu amekuwa binadamu ndio mwenye kuogopewa zaidi kuliko kiumbe mwingine yoyote.
Yoyote wamuogopa, lakini fika kwa binadamu ndio namba moja wa kumuogopa. Leo mtu aweza akawa anamuogopa mnyama fulani fulani na fulani kwa shari walokuwa nayo, lakini ikifika binadamu anakwambia huyu binadamu huyu si mtu, huyu ambaye kwamba anifae mimi zaidi ndio amekuwa ni madhara makubwa kwangu mimi. Lakini majalisi kuhudhuria na kupata mapozo ya nyoyo, huyu huyu binadamu ambaye kwamba wamuona ndiye adui yako, wamuona ndiye hakupendi, lakini kwa baraka na siri ya majalisi kama haya aweza akabadilika binadamu kama huyu akawa ndio mwenye kukunufaisha wewe na mwenye kunufaisha umma na wenye kuinufaisha dunia. Leo tuishi katika ulimwengu hakuna watu wanaoana zaidi kama binadamu. Tuko katika ulimwengu kuoana zaidi ni binadamu. Angalia nchi ambazo kwamba leo zapigana, ni nani anaopigana? Vitu vyote tumeombewa sisi, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, vilioko katika ardhi vote tumeombewa sisi, lakini sisi ndio wa kwanza kupigana. Angalia mambo yanayoendelea Gaza. Ndugu zetu wa Gaza wanapigwa, wanadhulumiwa, wanafanywa kila kitu cha udhalilifu. Wenye kuwafanyia yale ni nani? Ni huyu binadamu. Kisha huyu binadamu mwenye kufanya hayo ati ajitangaza au wanajitangaza kuwa wao ndio wenye kutetea haki za binadamu. Hebu jaribu siku moja, fungua tu wewe uangalie vijana, watoto wadogo, wanawake, wazee, mtu afika hadi hana hata maji ya kunywa. Alomkosesha ni nani? Ni binadamu kama yeye. Huwezi kuona ng'ombe wamekoseshana maji ya kunywa, wala huwezi kuona wanyama kadhaa wa kadhaa, bali walikuwa waafikiana. Na ng'ombe utaona wafuatana pamoja, ukiona mbuzi utaona wamefuatana pamoja, ukiona wanyama kadhaa wako pamoja, lakini binadamu sisi ndo tuko mbange mbange. Sababu ni nini? Sababu tumeacha misingi, na wakati ukiacha msingi wa dini zika matatizo kumalizika. Matatizo kumalizika ni sisi turudi katika misingi ya dini. Leo kila mmoja atangaza ya kuwa eneo matatizo, eneo dhiki, eneo tabu, eneo hili, eneo hili. Turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi yake ndefu tutaeleza kwa ufupi kwa ajili ulamai wako wingi hapa kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia katika hadithi yake, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurabatan min kurabi yaumil qiyama. Wewe ukamwona ndugu yako enao makero ya dunia, ikawa ni sababu wewe kumuondoshea makero yale, dhiki zile, tabu zile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye kesho siku ya Kiyama, hakuna siku yenye makero na dhiki na tabu kama siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, ukimuondoshea dhiki yoyote aliyoko duniani, basi yeye kesho ni dhamana atakuondoshea dhiki zako. Nani kesho siku ya Kiyama hatakuwa kwenye dhiki? Kila mmoja atakuwa kwenye dhiki. Sasa ukitaka kuhifadhiwa kule, muhifadhi binadamu hapa duniani. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Na mtu akamuona mwenzake enao mazito akamfanyia mepesi, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia mambo yake mepesi duniani na kesho akhira. Haya, tujiulize katika sisi, nani asokuwa na mazito katika maisha yake? Nani aseulilia ulimwengu wake? Kila mmoja aulilia ulimwengu wake, lakini jiulize, ulimsaidia nani ili na Mwenyezi Mungu naye akusaidie? Ulimuona nani yuko kwenye dhiki ukamtoa kwenye dhiki, na yeye Mwenyezi Mungu akutoe kwenye dhiki zako? Ni ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Ukimsaidia mtu ukamsahilishia mazito yake, na Mwenyezi Mungu naye atasimama akusahilishie mazito yako. Haya tuambiwa sisi binadamu, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Na yoyote atakayemstiri Muislamu yoyote, Mwenyezi Mungu naye atamsitiri duniani. Je, tujiulize, siku hizi kuna kustiriana? Siku hizi nkuvuliana nguo tu sasa. Watu kuvuana nguo tu, haswa haya yaloingia kwenye mitandao na mfano wake. Kila ukiliona la kumvunjia mtu heshima ndio lenye kusambazwa zaidi na lenye kuangaliwa zaidi na lenye kufanyiwa sheshegi zaidi. Leo pengine uweke darasa za fiqhi na tasawufi, nani ataangalia? Lakini ingia kwenye mizozo, mtukane huyu, mvue nguo huyu, mshambulie huyu, basi wewe utapata mweta nini sijui. Ndio hayo. Mutapa utasikizwa na utanini kwa ajili ya nini? Hatusitiriani. Hakuna asokuwa na kosa shekhe, hakuna malaika katika sisi, hakuna mitume katika sisi, lakini Mwenyezi Mungu akakujalia ukamsitiri mwenzako. Na kustiri kwako huku ni kumstiri pamoja na kumnasihi kwa njia nzuri. Basi Mwenyezi Mungu ametukua ahadi na yeye atakusitiri katika dunia na akhera. Ukiona hujasitiriwa wewe, jiulize, mimi sijamstiri nani? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu amesema yuko katika kumsaidia mtu madamu yule mtu yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Ukiwa wewe umejitolea kuwasaidia umma, kusimamia mambo yao umma, na Mwenyezi Mungu naye atakusimamia mambo yake. Inna minan nasi mafatih lilkhair maghaliq lishar, wa inna minan nasi mafatih lishar maghaliq fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha alsharri ala yadayhi. Kuna watu duniani Mwenyezi Mungu amewaweka ni kwa ajili ya umma. Wao ni kusaidia, wao ni kuondosha matatizo, wao ni kufanya mazuri katika umma. Lakini na kinyume chake kuna watu katika dunia ambao kwamba wao ukiwaona tu wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo ikhwatal iman, majalisi kama haya ni majalisi ambayo kwamba tumewekewa sisi yaturudishe katika imani yetu, yaturudishe katika mahaba yetu, yaturudishe katika kumpenda kwetu mtumi, yaturudishe katika kupendana sisi kwa sisi, kusaidiana sisi kwa sisi, kunusuriana sisi kwa sisi, kusitiriana sisi kwa sisi. Kisokuhusu usikisambaze, kisokuhusu usikiseme. Leo kuna watu asikialo ulimi humnyeza, anachokisikia tu tayari kukisema, anachokiona tu umeambiwa useme shekhe. Kwa hivyo huu ulimwengu tunaoishi, majalisi kama haya ni muhimu, tukumbushane ya kuwa twaenda pahali ambao kwamba si pazuri. Tumefika mbali, Lakini majalisi kama haya tuomba Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie kila la kheri, atujalie mafanikio katika mambo yetu. Wazee wetu hawa Mwenyezi Mungu awape afya, awape siha. Mimi nimeanzishwa, nimetabaruku kuanza, sasa ndio mashekhe wetu inshallah wataendelea. Said Muhammad ndio atatuambia inshallah.
بذكر المصطفى ترتاح روحي، فعني يا هموم القلب روحي. بذكر المصطفى ترتاح روحي، فعني يا هموم القلب روحي. كأني حين أذكره كطير أطير محلقا فوق السفوح. فكرر مدحه في كل حين، وقل يا نفحة المختار فوحي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ساعة أو سويعات مباركات tumeishi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumeishi pamoja na wazee wetu, pamoja na vijana, pamoja na walimu, pamoja na ndugu zetu wa kike, na wote tumekuja hapa, hakuna iliyotukusanyisha ila mahabbatullahi wa mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja amewacha dunia yake, amewacha makazi yake, amewacha kila kitu, amesahau kila kitu kwa ajili ya ad-da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala wa da'watu ila hubbi al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna kitu ghali kwa binadamu, kwa Muislamu leo kuliko al-Habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo binadamu huacha kila anachokimiliki kwa ajili ya kuja katika hadaratu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nasina fi widadika kulli ghalin fa anta al-yawma aghla ma ladaina. Tuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumesahau kila kitu, kila ghali, kila kitu ambacho kwamba ni ghali. Tumekuja kwa ajili yako ya Rasulullah, tumekuja kwa ajili yako ya Habib Allah, tumekuja kwa ajili yako ya Shafi Allah. Nulamu ala mahabbatikum, nulamu ala mahabbatikum wayakfi lana sharafun nulamu wama alaina. Tuwalaumiwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini yatutosha sisi kama ni sharaf adhim, tuwalaumiwa kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walamma nalqakum lakinna shauqan yudhakkiruna fakayfa idha iltaqaina. Hivi hatujakutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi wanawake, wanaume, mabarobaro wote wametoka hubban lillahi wa hubban fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Walamma nalqakum lakinna shauqan yudhakkiruna fakayfa idha iltaqaina. Unaja hivi hatukumwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakayfa tukiji tukimwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu ash-shaqa'u. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya sayyidi ya Rasul Allah, man ra'a wajhaka yas'ad. Ya karim alwalidaini hawduka as-safi al-mubarrad wirduna yawm an-nushuri. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Twakupenda ya Rasulullah, twakupenda na hatukuwa mtu wa kwanza kukupenda wewe ya Rasulullah. Iliyokupenda ni as-samawatu as-sab'a, iliyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni al-ardhin as-sab'a, iliyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-jabal wal-hajar wash-shajar, iliyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam dunia nzima. Akipanda kwenye jabal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pamoja na Abi Bakr as-Siddiq na Umar al-Faruq, ikitetemeka al-jabal, Jabal Uhud imetetemeka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hubban wa taraban fi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Iliyompenda Mtume ni barabara za Makka, barabara za Madina. Asema nikipita barabara za Makka nakumbuka nikipita katika barabara za Makka, yusallimu kana yusallimu alayya alhajaru washajar. Sallu ala rasulillah.
Iliyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kile kigogo cha Madina, akipanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla hajafanywa mimbar, kisha akafanywa mimbar, akikiwacha kile kigogo, kigogo kimelia, kikuwa kumewachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahinnu aljiz'u min shawqin ilayka wa yahzanu wa yadhrifu dam'ahu huznan alayka ويجهش بالبكاء وبالعويل لفقد حديثكم وكذا يديك، فكيف يا رسول الله لا يحن إليك قلبي وحلمي أن أقبل مقلتيك وأن ألقاك في يوم المعاد وينعم ناظري من وجنتيك. Tamaa yetu sisi ni kuishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamaa yetu ni kuishi pamoja na Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tamaa yetu ni kuwa katika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo kuneshwa pamoja na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharbatan hani'atan mari'atan la nadhma'u ba'daha abada. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tulivyokusanyika hapa katika jalsa mubaraka kama hii, tukusanyike kesho katika haudhi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuingie pamoja na Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko kwenye mlango wa peponi pale, atagonga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataulizwa nani anayegonga, atasema Muhammad. Malaikatur Rahman watasema sisi hatujaamuriwa kufungua mlango kama huu ila kumfungulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakapoingia na sisi tuingie naye. Semeni amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina Muhammad alladhi amat risalatu lil alamin wa ba'd. Hakika maneno yalozungumzwa na al-Ustadh al-Arif na akafuatiwa na Abrar mazito, yote mazito sana. Na ametuambia Ustadh Arif namna gani suluhisho la nyoyo ambazo kwamba zimeharibika. Na hapa yanadhihirikia hadithi, na ndio itakuwa madkhal ya maneno ya kuunga maneno ya Ustadh Arif, hadithi ambayo kwamba imepokewa na halikuwa sahihi, imepokewa na Ibn Majah na kwa nyingine Imam Muslim. Mmoja katika watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Muwayhibata Maula Rasulillah, usiku aona Mtume amwita, amwambia nipeleke Baqi. Na hii ndio hadithi karibu na mwisho wa hayati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawi hadithi asema akatoka naye na kuna waliofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazuru Baqi. Baada ya ziara akalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kulia asema wadidtu anni qad laqaitu ahbabi, nina shauq, nina mahaba, nina kite, nataka kuona maahbabi, vipenzi vangu. Walioko pale akamwambia sio sisi, laysa nahnu ahbabak ya Rasulullah, sio sisi ahbabak? Akamwambia la, bal antum ashabi, nyinyi masahaba zangu. Ahbabi lam yaruni ahbab, vipenzi vangu hawajaniona. Na mmoja katika wao kana watamani leo atoe kila alonacho ili anione. Wa ana ila liqahim ashaddu shauqan, na mimi kudrika nao ni zaidi. Sasa tuangalie, alhamdulillah, jalsa kama hii yatupa fursa kwa sisi ni tuweze tuingie kwenye ahbabi Rasulillah, lakini tukiingia kwenye vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hii hali tulionayo itamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tutakuwa ni katika ahbabi Rasulillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, Ma fadalakum Abu Bakar bikathrati salati wala bisiyam wala bikathrati siyam. Sayyidina Abu Bakar hakuwashinda nyinyi kwa kuswali sana na kufunga sana na ibada. Hasha wakal. Abu Bakar Siddiq alifika alipofika, aambiwa hakufika hapa kwa sababu ya ibada ya swala. Kwa lugha zetu za kisasa, kila Ramadhani kwenda umra, haji na zaka na kulisha mayatima, bal bi shay'in waqara fi qalbihi, ulikuwa moyo wake msafi, moyo wake ndio pale Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas kumweleza huyu sahib al-Maulid, atuambia Ali al-Habshi hakutushinda sisi kwa ilmu wala hakutushinda sisi kwa ibada. Haya ni maneno ayasema Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas, lakini Maulana Al-Habshi ametushinda sisi, ndani yake na nje yake kuko sawa. Maulana Al-Habshi ambaye kwamba alikinuka usiku kwenye qiyamu layl akimlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia ya Rab, msamehe kila ambaye kwamba simjui alionikosa. Hii ndio safa ambayo kwamba sasa imepotea. Kupotea safa, nyoyo zimekuwa zina hasad, nyoyo zinakuwa bughdhi, nyoyo zimevunda, tumepoteza kila qiyam za akhlaq. Wa innama umamun akhlaqu ma baqiyat idh hum dhahabat akhlaqum dhahabu. Umam umepotea akhlaq. Said Arif amezungumza matatizo ya mitandao ya kutangaza uchafu, lakini tuangalie watu ambao kwamba wameutumia mtandao ijabi. Juzi tu baada ya jana, si leo, si jana, juzi, kukwambia watu walivyoamka na kutumia IT, dhakaa sinaia, wameamka na wajua mtandao ni kitu gani, wajua hasara ya mtandao, ya Facebook, ya TikTok, wajua namna gani watafuatwa hawa watoto ambao kwamba kabla sijasema namna walivyofanya juzi Hamas. Jambo la kwanza, wao ni katika miongoni mwa Ahli Sunna wal Jamaa, Ash'ari number 1, Ash'ari. Nani Ash'ari? Si pahala pake, tulabu lilm Ash'ari fahamu nani kusema Ash'ari. Ahli Sunna wal Jamaa, Shafi'i madhhaban, mashrab tasawuf. Hawa ndio Hamas. Ikiwa mtu hajui basi ajue Hamas mashrab tasawuf, Shafi'i madhhaban. Wametoka, wamepanuka sana akili, wako kwenye meeting Qatar, wajua adui ni nani, wafuatwa na nani. Wamechukua simu zao wamezifungua na kujua mujaraba kufungua simu watajulikaniwa wako wapi na watapatikaniwa vipi na watapigwa vipi. Wakazitukua wakaziweka kwenye nyumba, simu ziko on zote za Mishal, Khalid Mashal na wenzake wote. Wakatoka wakaenda nyumba nyingine kwenye mitingi, jamaa wazifuata, wasema sasa hawa ndiko huku, na wakipiga na Mwenyezi Mungu ataka kutufahamisha hawa ni watu gani. Katikati ya meeting wasema time ya swala, tunaenda kuswali. Watoka waenda kuswali na huku kapigwa nyumba bandia, hakuna kitu. Nini? Wajua wazitumia hizi, watumia artificial intelligence sana, dhakaa sinaia au akili bandia, wajua namna kutumia, wajua namna gani. Leo tumejua sisi kulotokea kwa sababu ya wao, kwa sababu uzungu. Wazitumia TikTok ijabii, ulimwengu mzima sasa wajua mambo gani yatokea Gaza. Aliwasema Ibn Arif namna watoto wafavyo kwa kiu. Tumejuaje?
Wafa kwa ndaa. Tumejuaje waadhibiwa? Ni teknoloji ya Hamas kuweza kurusha vitu ambavyo kwa Amerika amezivunda, amezifunga, wamezifungua. Wenzetu watumia teknoloji ya Facebook, ya TikTok ijabii. Mpaka leo ulimwengu haujui kwa nini tarehe 7 Julai, Oktoba 1923 waliruka wale watoto wa Kiislamu Ahlu Tariqa, wameshika Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani, lakini hawakuhifadhi Qur'ani kama tuhifadhivyo sisi. Wamehifadhi Qur'ani na fiqhi, fiqhi almuamala, fiqhi almunasabat, fiqhi tahawulat, wamezisoma hizi Hamas. Utaona leo watoto wasoma Qur'ani, fiqhi ya kuswali hawajui, wahifadhishwa Qur'ani la Hamas. Hii ni kitu lazima tukifahamu. Hamas walijua sasa sisi washamua kutumaliza. Tarehe 11 Oktoba 1923 ndio program ya hawa watu wachafu LGBTQ+ na kila kitu, program yao wataanza kuitabikisha kwetu sisi. Na hii waliosoma kitambo ndio kabla haijaja pale kukatokea tokeo walifanya katika tarehe 7 Oktoba, wakaruka ulimwengu mzima, walistajabu. Walistajabu vipi? Mpaka leo haijajulikaniwa vipi aliruka, kwa sababu Hamas, na hii nasema maksudi ili watoto wetu na tulabul ilm na mimi walaalla Allah yanfa'u bilmutakallima wasami, tujue namna ya faida ya IT, namna faida ya simu, namna faida ya TikTok. Sio kutumia TikTok kutongozana, sio tu kuharibu majumba. Angalia watu namna walivyotumia TikTok, namna walitumia simu, walitumia ID, walitumia dhakaa sinaia, artificial intelligence katika kupeleka Uislamu mbele. Hamas ni banda kubwa sana, kawanda kubwa sana, ila had nasema haya si propaganda. Makamera kila shubiri na majumba yote, mtu afanya kitendo chake na mke wake ndani ya chumba, kamera za mwangalia na yeye wajua. Alikuwa hawana siri kwa miaka tangu 2005, 2005, haya mambo yaendelea, na wajua kwa harakati zao zote, sakanati zao zote, zaangaliwa na zasikiwa na zawaona Mayahudi. Wajua mara Myahudi amestaajabu, Mwamerika na elimu yake na teknolojia amestaajabu, hawa vipi waliweza kuruka na makamera yako pale, hawa vipi mpaka leo hatujawashika sisi? Wapigana na nani? Na Mrasia? Wapigana na wapigana na basi vijana. Wako wapi hawa vijana? Mpaka leo wameua, wamevunda. Hamasi wako wapi? Wako chini ya ardhi. Walijenga vipi chini ya ardhi? Hii ni mada yataka zaidi ya saa kueleza vipi walijenga tangu 1005, wakatia kila kitu, na mpaka leo hawajashikwa, na mpaka leo wao wasema tushawaua, tushawamaliza. Mbona mafanya mitingi kutaka tuwashike mateka wao wapatikaniwe, wazungumza sulhu, si muwamalize? Lakini hawajawashinda wala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema na alituambia, la tazalu ta'ifatu min ummati dhahirina lilhaq, vijana hawajali, wako kwenye sawa, la yadhurruhum, they don't care, they don't give a damn, hawajali man yukhalifuhum ama yukhadhiluhum, nani wenye kuwaunga au nani kuwapinga, ukiwasaidia wasaidie. Kitu ambacho kwamba wao ni Waislamu, Shafii madhhaban, Ash'ari, Hawana chuki. Msaada ukija kwa Irani, ahlan wa sahlan. Tuna mitingi Qatar, tukhtalifiana kwa akida, ahlan wa sahlan. Kuna kadhaa, ahlan wa sahlan. Lakini hatuwalaumu kama mtusaidii. Mkitusaidia ahlan wa sahlan, lakini mkituwata tukipambana nafsi zetu. Mtume ashatwambia la tazalu ta'ifatu min ummati ala alhaqi dhahirin la yakhafu man khadhalahum wa hum ala dhalik. Ya mashara alhadirin, ni munasaba kama huu na sitaki kutawilisha, ambapo kwamba lazima tujitengeze nafsi zetu. Hatuwezi kupambana na jahilia za social media, hatuwezi kupambana na jahilia za usasa secularism, hatuwezi kupambana na jahilia aina yoyote, na ni vita vikali sana. Kuna sindano vaccination yaja, mitihani mikubwa hiyo na mbali mbali nyinginezo. Ikiwa ndani ya nyoyo zetu sisi hatuko sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuko sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namaliza maneno yangu kwa kukumbuka, ili iwe ndio darsa yetu sisi na take away, mfano wa Imamu Shafi'i rahimahullah. Alikuwa akisomesha, na mmoja katika wanafunzi wake wakubwa Yunus ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Yusuf ibn Abdul Ala, katika wanafunzi wake wakubwa Shafi aligombana, au yule mwanafunzi hakukubaliana na shekhe au aligombana naye kwa ukosefu wa adabu, akaondoka darasani, hakuja tena. Sasa hapa angalia Imamu Shafi atufundisha nini sisi, adabu ya kukhtalifiana, lakini kuhifadhi mawadda na mahaba na undugu. Akatoka akamwendea nyumbani kwake, akabisha. Nakhtalifu fi mas'alatin la yufsidu liwuddina qadiyatan, tukhtalifiana, nakhtalifu, tukhtalifiana, lakini tuhifadhi undugu. Na ndio pale ule mtoto akawa ndio mkubwa katika wanafunzi wa Imam Shafi mpaka kufa Imam Shafi, kwa namna ambayo kwamba Imam Shafi alivyoelea wanafunzi wake. Na yote haya ni kwa sababu ya safaatul qalb. Lakini ikiwa tuna hasad, na nasema haya na mimi, walaalla Allah yanfa'u bihi almutakallima wasami, ikiwa nina hasad, ikiwa nina bughdhi na ndugu zangu na jamaa zangu, basi haya aliyosema yoyote ni habaan manthura. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutengeze nyoyo zetu, tuingie na mahaba, tuate chuki, tuate kugombana. Hakuna nyumba ambayo kwamba haina ugomvi, ugomvi wa vita, ugomvi wa mirathi, ugomvi wa kadhaa. Yote haya yataondoka ikiwa tuna safatul qalb na kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa nuru ya Mtume. Mwenyezi Mungu ajalie tuipate nuru ya hidayah. Wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.